Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ni mimi Mama Sims. Tunakuja kushirikiana hapa neno. Haleluya, na kina mama wenzangu kwa siku ya leo. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Wapendwa, kuna baadhi yetu ambao mpo nchi ambazo mnaona dalili zote kwamba kuna umuhimu sana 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 wa kuokoa muda. Kuna umuhimu sana sana wa kuwa makini na kila kitu tunachojihusisha, tunachotumia muda wetu, tunachoweka fahamu zetu na mambo mengine. Hebu tuombe kabla sijaongea machache. Takatifu, tunakusihi, asante sana kwa nafasi hii umetupatia tena kumega maneno yako kutoka kwenye kitabu cha uzima. Bwana, tunasema asante kwa neno hili la kutupa moyo siku hizi za mwisho. Kuna mtu yupo analihitaji na hata mimi nalitoa ninajua litanisaidia unayonitumia. Ninaomba Bwana, vitu vyote vinavyotumika kwenye somo hili vinyenyekee chini ya uwepo wako, na fahamu zetu, masikio yetu, roho zetu zikaweze kupokea kutoka Roho Mtakatifu kile ambacho unatusemesha siku ya leo. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Mtu wa Mungu, hizi ni siku ambazo tunaona dalili kabisa. Walivyosema hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, ni kweli hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu. Kuna mambo mengi sana sana sana, usipokuwa makini yatakupotezea muda. Tunasahau kwamba tutakuja kujibu kwa kila kitu tunachokifanya na tunachokisema, na nitaongezea tunachokiwaza pia, ninaamini. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana na muda wetu na fahamu zetu na maneno yetu. Nini wengine wanapitia kwenye maeneo ya kazi labda au kwenye shughuli zao za kila siku, vishawishi ni vingi. Watu wa ajabu ajabu wapo wengi, watu ambao hawajatulia akili wapo wengi, watu ambao wanakukwaza bila kujua pia wapo. Sasa kazi yetu sisi sio kuhukumu watu, sio kujihesabia haki, ni kuwa tu makini. Huyu ananijia kwa jinsi hii, inakuwaje? Kuna mtu kazini kwa mfano amepewa kazi na mkubwa wetu wa kazi. Ile kazi ni ya kwake, lakini kwa sababu kuna inafanana fanana na vitengo ambavyo vinanihusu mimi, akawa anakuja kuniuliza, lakini ananiuliza kwa njia ambayo tayari nadhani anajibu, lakini anataka kama vile kazi tufanye pamoja. Wakati mimi nina nini? Nina deadline. Yaani kazi inayofanya inatakiwa siku hiyo hiyo na masaa machache. Kwa hiyo ilibidi tu Mungu nimuombe Mungu anisaidie, nivute subira. Maanake unamuelewesha mtu kitu mara mbili, mara tatu, bado yuko pale pale. Ikabidi tu Bwana akanisaidia, nikapata hekima, nikamweka kwenye simu mwenzetu mwingine, akamuelewesha ile kazi. Maanake yule naye aliamka kwenye kule alikokuwa, akanifuata ofisini. Na ujue ana barakoa yake. Wapendwa, bado tunaishi kwenye nchi ambayo corona bado inaondoa watu. Ametoka kupona kwa ugonjwa wa corona, kaja na barakoa yake nzito kabisa ofisini kwangu, kanisimamia kabisa karibu na meza. Nilimwamini tu Mungu, na mimi nikavaa ya kwangu, tukaelekezana, ikaisha. Bado nikawa nakumbushwa, hiyo ni mazoezi kwangu ya kujenga subira, ni mazoezi kwangu ya kumwomba Bwana anisaidie niuvae moyo wake. Huyo pia ni mwanadamu, kuna kitu kwa kimemtatiza, sio kwamba ni nini, kwamba haelewi kazi, hapana. Ila ningekwenda kimwili ningekwazika, labda ningemjibu kwa kuonekana kama nimekwazika, na hapo ningejiongezea kazi ya kutubu baadaye tena. Lakini kila siku, watu wa Mungu, dada zangu, mama wenzangu, vijana, mabinti wa Yesu, kila siku unapitia vitu ambavyo vinakukumbusha, vinakupa mazoezi ya kutumia tunda la Roho. Tunda la Roho. Ninazungumzia kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Ninaongea na wateule wa Bwana Yesu waliookoka. Kama hujaokoka, ninakusihi sana ukumbuke kwamba jehanamu ipo wazi na inaongezeka kila siku, na wanasema mamilioni wanadumbukia kwa kila siku. Jehanamu ni mateso yasiyokwisha, na wengine kuna shuhuda za kutosha, na Roho wa Mungu ananishuhudia. Ni afadhali kuenenda katika njia iliyonyooka muda wote kuliko kutegemea nitatubu dakika ya mwisho. Unapotubu dakika ya mwisho ni mawili. Ni uamuzi wa Bwana kama akuone unatubu tu ili uingie mbinguni dakika ya mwisho, au maisha yako yalimaanisha. Tunazungumzia kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Hili neno linatoka kitabu cha Isaya 55:6 mpaka 7. Mnisamee, nikaanza kuongea mambo mengine kwanza kabla sijasoma neno. Hebu tuende kwenye maandiko kidogo siku ya leo. Neno linasema hivi, mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mstari wa 7 unaendelea kusema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Nimetoka hapo kwanza kuongea na wale ambao hawajaokoka. Yaani huna uhakika. Yaani kwamba sasa hivi pap, Bwana Yesu akiamua muda wako duniani umeisha. Huna uhakika kama utaingia mbinguni au vipi. Chini ya hii video, chini ya ujumbe huu, au aliyekupa huu ujumbe, kama unasikiliza audio, maanake tukitoa video tunatoaga na audio kusaidia wale ambao hawana bando. Wanakuja wanajaza kwenye flashi, wanasikiliza baadaye. Wanafundisha na watoto wao, wanasikiliza kwenye watu wa nyumba zao. Kama huna uhakika, kuna sala ya toba. Tafuta mtu akuongoze sala ya toba, uokoke. Kumbuka, unapoenda kuongozwa na mtu aliyeokoka, ukaamua kuanza kwenda kanisa la watu waliookoka, kumbuka kuna siku hizi za mwisho, kuna makanisa ya ukweli, ya utakatifu, na kwa sababu Bwana Yesu amekaribia kuja, uovu umezidi, kuna makanisa ya manabii wa uongo. Ukienda kanisa wanauza mafuta, wanauza sijui maji, wanauza sabuni, unaona watu wamevaa vimini huko, hawavai kitakatifu. Tafuta kanisa linalotunza utakatifu. Usijiridhishe kwamba mbona watu wanaombewa wanapona kule. Shetani pia anafanya miujiza. Mbona watu wanaombewa lakini huyu mchungaji, kumbuka jina la Yesu huwa anawaambiaga watu, silishushi kulingana na dawa hizi tunazotumia za kutibu, ila jina la Yesu lina yani jinsi ambavyo dawa ikinywekwa, akinywa mtu muovu, maskini, tajiri, itafanya kazi. Ufunguo wa kufungua mlango, akiutumia jambazi, akiutumia mtoto, akiutumia mzee, mtu mzima, mtu wa dini yoyote, ufunguo ule utafanya kazi, kwa sababu ndio ufunguo wa kufungua. Jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Yoyote yule akilitumia katika mazingira sahihi, na yule ambaye anayeombewa moyo wake uko sahihi, anapokea. Ila huyo mtumishi wa Mungu ni daraja. Daraja ni nini? Mtu ambaye anasaidia watu, wanamjua Mungu, wanaingia, wanamjua Yesu, wanaingia mbinguni. Yeye ni daraja. Daraja huwa alisogei, liko pale pale, anakuja kuachwa. Kwa hiyo unakuwa kama umeokoka, ni umetoka kuokoka, ninakusihi tafuta kanisa lililo sahihi. Chini ya huu ujumbe kuna link, ujue unatakiwa utubu, unatakiwa utafute mchungaji anayebatiza kwa jina la Yesu, sio Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema tunabatizwa kwa jina la Yesu. Shuhuda zimehakikisha kwamba wasiobatizwa kwa jina la Yesu wanautata kuingia mbinguni. Tunasema kitu ambacho tulipoingia magotini, Roho wa Mungu hata mimi alinihakikishia kwamba hiyo ni kweli. Na tatu, ukishaokoka hakikisha unapambana, unajinyenyekeza, unasoma neno, unatunza utakatifu, unaomba, unafunga ili ujazwe na Roho Mtakatifu wa kweli. Sio kwa shortcut ya kuwekewa tu mikono na mtumishi wa Mungu wakati wewe hujajitakasa. Utaangukiwa na roho zingine na utanena kwa lugha pia. Usipokuwa na hayo matatu, wokovu wako unautata mpendwa.
Ninaomba nichukue muda nielezee mtu hivyo ili watu wapone, watu wasiangamie. Hata mimi miaka hiyo kabla sijakutana na mtumishi wa Mungu nilikuwa nimebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, Mwana, samani, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini nilipokutana naye akanielewesha maandiko, nilibatizwa tena kwa jina la Yesu. Umenielewa? Mwingine anajazwa na Roho Mtakatifu kabla hajabatizwa. Ninaamini mimi Roho wa Mungu alinihurumia tu kwa sababu nilikuwa ninamtafuta sana na nilikuwa ninatumika hata kabla sijakutana na mtumishi wa Mungu. Nilikuwa natumika mahali. Nadhani alinirehemu, akanisaidia, amekuwa ananisaidia na ananiongoza mpaka leo. Ndicho maana utaona nikisukumwa, nikiona mzigo wa kutoa somo, mimi ninatii, ninatoa somo. Kuna mtu analihitaji. Tuendelee na somo letu la leo. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Wapendwa, utafika wakati ninakuwa ninakumbushwa hili neno na ujumbe. Niliingia maombi ya mzigo sana siku 2-3 zilizopita. Nikakumbushwa kwamba dhiki kuu inakuja. Dhiki kuu inakuja. Kuna ambao watashindwa kuvumilia. Kuna ambao hawajajiwekea maadili ya kuwa na uwepo wa Bwana muda wote. Wataona wakati ule utakuwa mgumu. Unajua dhiki kuu inakuja, itakuja kuchuja watu. Na nia ya adui ni nini? Aondoke na wengi. Yeye anajua hatima yake sio nzuri. Ni mauti ya milele, ni mateso ya milele. Sasa yeye anataka aondoke na wengi. Tumtafute Bwana toka unaamka asubuhi. Na asubuhi kwa mteule inaanza usiku wa manane, sio saa 12 asubuhi, saa 1 kumesha kucha. Unatafuta muda kati ya saa 6 na saa 11, unaamka unasema na Bwana. Muda gani, kwa urefu gani, ni kutokana na wewe ulivyokuwa kiroho. Ni afadhali useme na Bwana hata kidogo, alafu umwambie Bwana ninataka nikue. Unaamka, unanawa uso, unasema na Bwana. Unaingia magotini, unasema na Bwana. Kuna jinsi ya kuomba. Tulishatoa masomo mengine kadhaa na tunaendelea kuyatoa jinsi ya kuomba. Sikiliza watumishi wa Mungu wanaofundisha pia, wapo wengi. Kumtafuta Bwana. Unatafuta muda, unasoma neno wakati kuna utulivu, unasoma neno la Mungu. Kuna watumishi wa Mungu wengi wanafundisha neno. Kuna kakundi kapo wanazidi kuongezeka kila siku. Bwana Yesu awabariki. Manake wengine wanaalika na wengine. Unapewa ratiba yako, tunakupa ratiba yako ya wiki. Angalau uwe na maadili ya kuanza kusoma neno. Alafu kuna video tumechanganua neno kusaidia, kumbe neno natafakari hivi. Unapojifunza wewe neno, mama mwenzangu, binti, kijana, tafuta mwingine wa kumfundisha. Sisi ambao tunafundishaga watu pia kwenye fani ya kufundisha kwenye maeneo fulani fulani, unamwambia mtu kuna ile kitu anasema teach back. Mtu akiweza kukufundisha ulichomfundisha, au mtu akiweza kumfundisha mtu mwingine, lile somo analielewa vizuri, linakaa ndani vizuri ndani yake. Kwa hiyo kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Sasa hivi tuna neema ya kuomba kwa uhuru. Hatukimbizani. Hakuna vita, hakuna adha, hakuna njaa. Kwamba watu mpaka unawaza, nitakula nini? Yaani wakati huo utafika mpaka watu watashawishika kula vitu vilivyo najisi. Kuna vitu ambavyo ni najisi kula. Hasa mtu ambaye amejiendekeza hajazoea kufunga, wakati ule ataona wakati ule ni mgumu. Itatumika njia ya kuhakikisha yeye haingii mbinguni. Kumbuka miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Bwana ameshasema atakayeliharibu hekalu la Roho Mtakatifu, Bwana naye atamharibu. Kuna watu wameokoka wanajiamini, Bwana alishasema agano jipya kwamba kila kitu kimetakaswa, kinafaa kula. Ni sawa, hilo andiko ni sahihi, lakini rudi magotini. Rudi magotini, Bwana akueleweshe kitu gani unapaswa kula, kitu gani hupaswi kula. Sio kwamba tumejifunga kwenye sheria, hapana. Kuna jinsi ya kutunza utakatifu, kutunza kuepukana na unajisi siku za mwisho. Ndicho maana kuombea vyakula, kuanzia umevinunua sokoni, unavipika, vinaliwa, unaviombea tu, unavitakasa. Kuna mambo mengi sana siku hizi. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Ina maana siku nzima unamtafakari Mungu, unamtafakari Bwana Yesu na neno lake, unakuwa unaandika neno lako, unakuwa unaongea kimoyomoyoni na Roho Mtakatifu katika shughuli zetu. Unakuwa sio mwepesi Hamaki au kudhani watu vibaya. Watu wanapitia mambo mengi. Watu wanapitia mambo mengi. Utaona wengine wameokoka, lakini vile alipuuzia tu. Alipuuzia tu haya ninayoongea. Unajikuta akipata mtihani ataenenda vibaya kuliko mtu ambaye hajaokoka. Ataenenda katika njia ya upotofu kabisa. Yatamtoka maneno mdomoni mwake ya kufuru kabisa mbele za Mungu. Lakini sisi wote, hata mimi ikitokea nimekosea, ndicho maana huwa watu hawaelewi kwa nini kila ukiomba unaanza na kutubu. Ndicho maana huwa ninaanza na kutubu. Na ninajitahidi mara kwa mara siku nzima, ile tunavyosema weka alamu masaa matatu, kila masaa matatu yanakupeleka kwenye uwepo wa Bwana. Unaanza maombi yako, unatubu kimoyomoyo huku unafanya kazi zako. Unatubu, kimaliza unashukuru, kimaliza ombea watu wengine kwanza, ombea mambo yaliyozunguka, ombea waliosikia kwenye taarifa ya habari. Usiwe muombaji mbinafsi, unajiombea wewe tu na watoto wako na watu wako peke yako. Ndio maana mstari wa 7 unasema mtu mbaya na aache njia yake. Kuna njia hapa, mlango wa kutokea Bwana ametupatia. Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Asiye haki ni nani? Ni yule ambaye amekataa kupokea wokovu. Ni yule ambaye amekataa kutunza wokovu wake. Ni yule ambaye amekataa kujikabidhi mbele za Bwana iliyo sahihi. Ni yule ambaye ameacha kuitafuta haki yake. Tumeambiwa utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine tutaongezewa. Neno la Mungu limesema mambo, neno linafanana na hilo. Inawezekana sijali nukuu kwa usahihi. Tumeambiwa asiye haki aache mawazo yake. Tumeambiwa katika mwili huu hakuna kilicho chema. Ina maana mawazo yetu mengi muda mwingi yanaelekea tu kuwa ya kimwili tu. Tunaambiwa asiye haki aache mawazo yake. Ina maana ukitafuta haki ya Bwana, ukitafuta kumpendeza, ukitafuta kuona mambo yote yaliyokuzunguka katika macho yake ya rohoni kupitia Roho yake Mtakatifu, mawazo yako yatakuwa yanampendeza. Tunaambiwa na amrudie Bwana. Nimeshaelezea jinsi ya kumrudia Bwana. Kama umekuwa unatembea na umeokoka lakini mwenendo wako unaona kuna mahali unapungukiwa, tubu. Nimetoka kutoa maombi siku mbili tatu zilizopita. Yaani niliambiwa tu omba toba, omba toba, omba toba. Na kuna baadhi ya watu katika huduma nilikuwa ninawekewa mzigo niwaombee toba kama wiki, karibu wiki mbili zaidi juu yao tu. Kila nikienda nikirudi naambiwa tubu kwa ajili ya fulani, tubu kwa niaba ya fulani, tubu kwa niaba ya fulani. Mimi nachojua ni kutubu kwa ajili yao. Sijui kinachoendelea, Bwana Yesu anajua kinachoendelea. Na ninaamini itafika wakati Bwana akinipa amani, basi nitageuza hayo maombi. Lakini ni kutubu, nilikuwa naambiwa nitubu alafu niombee fahamu zao. Nitubu niombee fahamu zao, niombee nafsi zao, niombee roho zao. Unajua kuna wengine tunawaombea katika listi zetu, wamekataa kabisa kupokea wokovu. Wamekataa. Sasa huyo huwezi kufosi ukasema ninaomba aokoke. Hujapambana na mzizi. Mzizi ni fahamu yake imekamatwa. Ni ana upofu wa kiroho, ana uziwi wa kiroho. Dili na hiyo kwanza. Kuna maroho yamemkamata. Dili nayo kwanza. Na uombe, sio kwamba unaomba ati Mungu atanijibu hapo hapo. Saa nyingine anaweza kukujibu hapo hapo. Omba kama vile unakata mbuyu na shoka. Kukata mbuyu na shoka sina, unabidi ule shoka utapiga. Ndio maana natumia sauti ya shoka. Ukipiga shoka kwenye mti, sinapiga kelele ka ka, mbuyu mpana mnene sawa sawa na size ya nyumba. Ndio maombi ya watu wa jinsi hiyo. Omba tu, omba. Ili siku ya mwisho wale ambao umeambiwa waombee, wale ambao ndugu zako wa karibu, wengine ni watoto wako, wengine ni mme wako. Huna hatia mbele ya Mungu. Umeomba. Na mwenye mume ambaye ni mkorofi, nyenyekea wewe, endelea tu, endelea kutumika, ni huduma. Tumika ndani ya nyumba yako, unatengeneza njia uende mbinguni. Na katika yote omba usalama wako, ili asikuinulie mkono wa kuwa anakupiga piga sana ovyo, kukupiga au anapiga na umiza watoto. Omba Mungu ulinzi wako wa kila njia, kimwili, kiroho, ila usienende naye, usibebe rohoni mwako kwamba huyu ni shetani, huyu ni adui. Hapana, ni roho inamtumia. Dili na roho nyuma ya mtu Inayomtumia mtu, usidili na mtu kama ni adui. Hiyo ni njia yako kwenda mbinguni, kwa sababu nasemaje, ukiitwa na Bwana Yesu leo kwenye mauti, utaki mateso uliyopitia kwenye hiyo ndoa ya kuzuia kuingia mbinguni. Bwana hapendezwi na mateso yetu. Ni adui anapataga milango ya kututesa tu. Na kwa nini Mungu anaruhusu watu fulani wapitie changamoto fulani? Hiyo ni siri za Mungu. Siwezi kusema nitakaa hapa ninajibu. Tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Tumeambiwa mstari wa 7, naye Bwana atamrehemu, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa, hakuna kitakachobaki. Kama umekuwa unashiriki kwenye ukahaba, ushirikina, usijui mambo mengi, wewe ni tapeli. Kuna watu yani wanaishi kwa kutapeli watu. Wewe umekuwa unakopa pesa hurudishi. Wewe umekuwa unajua kuna mambo mengi tu umefanya ambayo sio sawa. Tubu kwa kumaanisha na acha dhambi zako. Tubu kwa kumaanisha na acha dhambi zako. Na katika madeni tafuta kutengeneza. Uliowakosea watafute, waombe msamaha. Hata wakikutusi waombe msamaha, unakuwa wewe uko safi. Huna ule mzigo. Mwenye madeni na huna hela, huna kazi, mwambie nina deni lako hili na hili, mimi ninakuahidi nikipata nitakurudishia taratibu. Atafoka, atainua kesi, atakupeleka sijui polisi. Ni afadhali, wanasemaga neno la Mungu linasema linafanana neno na hivi, kwamba ni afadhali kuteseka kwa kutenda mema kuliko kuteseka kwa kutenda mabaya. Kumbuka tunatengeneza njia tustahili kuingia mbinguni. Kwa hiyo tunayoyafanya sio kwamba ni wapuuzi, sio kwamba tumepungukiwa akili, sio kwamba hatuna kazi nyingine muhimu za kufanya. Tunatafuta kuwa katika ile njia nyembamba. Tumeitiwa, tumeambiwa tutafute, yani tutembee katika ile njia nyembamba, na tumeambiwa ni wachache wataiona hiyo njia, ni wachache. Maombi yangu kila siku ni watu ambao ninapaswa kuwaombea, wanaosikiliza meseji zetu, watu ambao niko nao kwenye makundi huwa nawaombea, hata kama siwajui, na ni wengi kweli siwajui, maanake niko makundi mbalimbali, wanaoongea Kiingereza kitupu, wanaongea na Kiswahili, makundi ya ndugu, ninawaombea waje waipate ile njia. Sio wengi wataiona hiyo njia, sio wengi. Wengi wameokoka, lakini hawamtafuti Bwana kwa makini, alafu wamekamatwa. Makundi ni hatari sana, ni mazuri sana na ni hatari sana. Kwenye makundi utajifunza mambo mengi kuhusu mambo ya safari ya wokovu. Alafu kwenye makundi unaweza kupoteza muda sana. Kwenye makundi unaweza ukanajisika macho yako. Kwenye makundi utajikuta unahusika na ubishi usiokuwa na faida, usiokuwa na tija. Watu wanasahau, mimi wanasema Roho wa Mungu ananiambia you don't get points for that. Upati point kwa kufanya hicho. Upati point kwa kuhusika na hicho. Hiyo sio kazi yako, hiyo sio assignment yako. Wengi wanajikuta wamekamatwa kwenye maubishi yasiyomsaidia mtu kwenda mbinguni kabisa. Hayamsaidii mtu kuingia mbinguni hata kidogo, lakini wamekamatwa sasa na yale maubishi. Unakuta nitamalizia, tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Nitakupa ushuhuda wa mwisho wa kusikitisha kwamba kuna watu ambao siku hizi, unajua tunavyobembeleza, tunasihi watu wa Mungu, kwa kweli tunabembeleza. Wakati mwingine inabidi tuwabembeleze watu wa Mungu, watumie muda kusoma neno. Hii Biblia ni kubwa sana na ina mambo mengi. Hasa kwenye hizi siku za mwisho, maarifa, neno la Mungu lishasema maarifa yako mengi, mtandao ipo. Kwa hiyo kuna watu huku nchi za nje za magharibi wameingia kwenye mtandao, wanatafuta vitabu vingine ambavyo haviko kwenye Biblia, vya Enoki, sijui vya nani na vya nani. Mimi Roho wa Bwana anasema utahukumiwa, utaulizwa, utaingia mbinguni kwa kutumia vigezo vya kwenye Biblia. Tafuta kuijua Biblia kwanza, ijue kwanza. Si, hata hiyo vitabu mimi nina uwezo wa kuvitafuta nikavisoma, lakini sijaruhusiwa bado. Na sijui kama nitaruhusiwa, na sihitaji niruhusiwe, kwa sababu Biblia yenyewe hii bado ina mengi mengi nahitaji kuyajua ili niyatii. Mengi bado, mengi sana, mengi. Kwenye kundi letu kuna mtu anasonga mbele, ananifurahisha sana. Huyo ni mtu wa Mungu, kijana. Yaani yeye yuko mbele kuliko wengine, hatupendi kutaja majina wala kukatisha watu tamaa, yuko wiki ya ngapi, lakini yuko mbele. Yaani anani challenge sasa mimi ambaye tulioanza kwenye hiyo program ya kujisomea Biblia, anani challenge mimi. Anani challenge kwa sababu inabidi na mimi nipambane, nitumie muda.
Sishindani naye, ila kiukweli yuko mbele yangu sasa. Kwa sababu mimi sana na majukumu. Yeye mwenzangu ni mwanafunzi chuo, yeye mwenzetu ni mwanafunzi chuo kikuu, japo ni mkulima pia na ana shughuli nyingine. Na kinachonibariki kuhusu yeye, ameshaleta kwenye kundi la kusoma Biblia watu nadhani wanazidi 10. Wengi sana amewaleta, wengi. Na bado anawaleta. Yaani ni huyo mtu, kuna watu wanajua jinsi ya kutengeneza njia waingie mbinguni. Sasa unaweza uka-imagine nikiomba ninamwombeaje huyo mtu? Sio kwamba ninaomba kwa upendeleo, ila ninamuombea kwa mzigo, kwa sababu anatusaidia sana kazi ya Mungu. Kwenye kundi letu kuna watumishi wa Mungu, ukiwa na swali watakusaidia, sio tu sisi wenyewe. Kundi letu halina fujo sana. Ubarikiwe na uinuliwe. Taendelea kukuombea hili somo ulitendee kazi katika jina la Yesu. Amina.